Lakini pia tusiwe na haraka. Baada ya isha tumepata mgeni adhim, mgeni ambaye tunampenda, mlezi wa nyoyo zetu, mlezi wa majumba yetu, Mwalimu Dimoso. Mwenyezi Mungu amtawilishie umri wake, anfa'ana Allahu biilmihi. Tutakuwa naye pia insha Allah. Kwa hiyo ni kheri tu.
Nyang'anya, lazima akusindikize. Lakini safari ya pili ambayo huwezi ukaachwa usafiri peke yako kwa namna yoyote ni furaha kubwa ya mwanadamu. Furaha kubwa ya mwanadamu ni kuoa ama kuolewa. Hizi safari mbili kwa unyeti wake lazima zijaze watu. Sasa itashangaza kama watu wanakuja kukusindikiza kukuzika, wewe mwenyewe kifo chako hujafanya nini? Hujakiandaa. Utashangaza kama watu wameacha shughuli zao wanakuja kukusindikiza kwenye harusi, alafu wewe muoaji ama muolewa ndoa yenyewe hujaiandaa, huijui, umeivamia, huyajui mambo na mambo hayakujui, hamjuani. Kwa uzito wa safari hizi sasa, hii safari ya kifo hii, Allah anatufundisha kwenye Qur'ani, ameanza kumwandaa mtume wake Muhammad ili apokee kifo chake. Pale alipomwambia innaka mayitun wa innahum, naam, akawe Muhammad utakufa na hao wengine wote watarudi kwangu. Kwa hivyo anaandaliwa, lakini naye pia hakunyamaza, naye akawaandaa maswahaba wapokee kifo chake. Ni katika ile aya alipoambia al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Naam, Allah anamwambia tangaza hapa tulipofika, dini hapa ilipofika, mimi kazi yangu nimefanya nini? Nimemaliza kazi kwenu, tukutane kiyama, mnijie na dini katika ubora huu mnaoacha. Sasa ule wenu dini ije ifie mikononi mwenu, tutaonana siku ya kiyama. Mimi kazi nimemaliza. Abubakar akaelewa yale maneno kwamba hii ishara yake muda wa bingwa kuishi na sisi ushafanya nini? Umeisha. Kwa hiyo tuanze kukaa mkao wa kutokuwa naye kiongozi. Abubakar analia, wanamuuliza mbona unalia? Anasema kwani nyinyi hamjagundua? Mtume ndio muda wake wa kuishi na sisi umefika, anaondoka. Wote sasa wakaenda kumuuliza Mtume, kweli? Ndio kweli. Wote wakalia. Allah anawaandaa maswahaba wapokee kifo cha nani? Cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa darasa hili alotoa mwalimu kwa uzito wake, inatosha na sisi tuwe na utamaduni wa kujiandaa. Sisi ni marehemu watarajiwa, tujiandae. Mtume alikuwa anajiandaa, sometimes alikuwa analala katika mchanga hivi nini, akiashiria kwamba hivi ndivyo atakavyolazwa ndani ya nini, ndani ya mwanandani. Tujiandae, sisi tunaondoka mabwana. Enyi marehemu watarajiwa, enyi marehemu watarajiwa wenzangu, enyi watuhumiwa wa siku ya Kiyama, wallahi, hebu siku moja kaa na familia, tukae na familia. Baba iambie familia, mwambie mke, mke wangu, kaa mke na watoto, kae ni shura, waambie huenda Allah akatangulia kunichukua mimi nikaondoka duniani. Mke wangu jiandae, nawe utakuja kuitwa mjane, na wanangu jiandaeni, huenda mtaanza kuitika jina la kuwa mayatima. Mwandae mke, mwambie mke wangu, huenda sasa mimi sitakuwa nawe, sauti yangu hutaisikia tena. Namna unavyoona wanawake wenzako wanabeba tenga la mchicha, hawanao wengine walikuwa na waume zao waliokuwa wakiwasaidia kila kitu, lakini sasa waume zao wameondoka, wameanza kuyajua matenga ya mchicha bila kupenda. Mwandae mke, sijakalia sema bora ningeondoka mie, umeniacha wazi. Tuandae. Hii ni ishara kwamba maandalizi kwenye majumba hatuna. Mke amwambie, mke mmoja alikuwa anamwambia mume wake, mume wangu nifungulie mlango wa gari niingie. Mume anapotezea, anamwambia, unashindwa kunifungulia? Ipo siku utanifungulia, hali yako chozi linafanya nini? Linakumiminika. Hajaelewa maneno yale. Siku hiyo mke akafariki, na ndio imethibiti sasa wameenda mochwari, inatakiwa maiti itoke mochwari ingie kwenye nini?
Kwenye gari akajikuta watu wengi wamepanga msururu, yeye kapooza kabakia mlangoni. Basi ile maiti imetoka, mtu wa mwisho mlangoni yeye. Anaambiwa fungua mlango, maiti ya mkeo ingie. Anafungua mlango huku analia. Anakumbuka yale maneno, unakataa kunifungulia unacheka, utakuja kunifungulia huku unalia. Watarajiwa, tusikae kiasala sala. Watu wengi wamezoea kukaa mkao wa kula. Sasa tubadilishe tukae mkao wa kufa. Si mnanielewa? Bwana hawa mnielewi. Tukae mkao wa kufa. Waambie watoto, wanangu jiandaeni, huenda baba yenu nikatangulia kuondoka. Baba yenu ninayewalipia ada International School. Baba yenu ndio simama nyuma yenu kwa ajili ya kula yenu, kwa ajili ya mavazi yenu, kwa ajili ya lala zenu, matibabu yenu. Sasa huenda nitakapoondoka duniani mjiandae, huenda hata hizo shule mnazosoma hamtapata tena kuwalipia ada. Jiandaeni wanangu, tumieni fursa ya kuwepo mimi duniani, someni, huenda nitaondoka mimi wanangu, msicheze wanangu. Hivi ndivyo falsafa inatakiwa watu tujiandae kwa ajili wa kul lil mauti mustaida. Tuwe na tabia ucha Mungu ni mtu kujiandaa kwa ajili ya nini? Ya kufa. Sasa ile siku ikifika huko kote mwalimu kamaliza, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Watangazie mtume wangu siku ambayo Israeli atakapokuja kung'oa roho, basi siku hiyo ndipo mwanadamu atajua kwa siku utaletewa television. Kama wewe mtu wa kheri utaoneshwa mtu wa kheri, kama wewe mtu muovu utaoneshwa. Ndipo utakapowaona watu waovu watakapo, hata idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, watasema watu waovu, ya Rabbi naomba unirudishe duniani. Kwa kuwa akiangalia anakokwenda kubaya, anatamani mtu muovu akate rufaa. Leo ndio mimi na wewe tuna akili, tunatumia vibaya fursa kuwepo duniani. Kwenye mipira tumo, kwenye kamari tumo, kukimbia darasa tumo, tunakimbia darasa kwa sababu mnyama anacheza. Leo unakosa watu kuwapa maneno ya Allah kwa sababu timu ya mpira inafanya nini? Inacheza. Watarakuka qaima, mnawaacha wanavioni peke yao msikitini kwa ajili ya mipira. Kwani nyinyi mmetoa shahada nyie? Mmetoa shahada? Ndio nyinyi mnamwambia Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka, ndio nyinyi mnamwambia Mungu inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi. Kweli ndio nyie? Fikirini upya enyi marehemu watarajiwa. Kiufupi, roho ikishatoka basi cha kwanza jina lako linakukataa. Jina lako linaanza kukukataa. Jina lako linakukataa. Sasa hivi jina lako linaitika marehemu. Nimefupisha tu hapo kiasi. Lakini nguo zako zinafanya nini? Zinakukataa. Nguo inayokukubali wewe ni nini? Ni sanda. Kitanda chako godoro linakukataa nchi 8. Linasema utoeni mzoga huo. Siwezi kulaliwa na mzoga. Godoro linakukataa bwana, godoro hey, linakukataa godoro. Godoro linakukataa bwana. Godoro linakukataa wallahi. Godoro linakukataa. Baya zaidi, mke ulimaliza majina yote kumuita mara baby, mara sweet, mara hane, naye akuelewi na kukataa. Yule kipenzi chako alikuwa anakuonea wivu kweli kweli, hata ukiongea kidogo na simu, unaongea na nani, unaongea na nani, lakini siku hiyo anakukataa. Siku ya msiba mke analialia pembeni, wanakuja watu, jamani, maiti iko wapi? Iko chumba cha kule, tupeleke. Ah, nendeni tu. Imeangu kule, nendeni tu. Anakukataa. Nyumba yako pia, nyumba yako inafanya nini jamani? Inakukataa. Kama ulikuwa na nyumba ya gorofa, uliwekwa floor ya juu, basi marehemu lazima ashushwe floor ya wapi? Na kinatafutwa chumba dhalili. Kama kulikuwa na makabati, magudulia, magudulia yote yanakukataa. Bwana, magudulia yanabakia chumba cha maiti, kabati, yani zote zinakukataa. Hebu jipeni muda tutafakari haya. Faliyadhaku qalila waliyabku kathira, chekeni kidogo lakini mtalia nyinyi siku ya kiyama. Jiandaeni, yumbeni tu mipira iteketeze muda wenu, lakini ipo siku mtakuja kulia.
Wallahi nyumba yako na hiki chumba chenyewe unacholazwa kikubwa, lakini utakuwa ndani ya kitanda cha kamba, alafu kitanda chenyewe kimechukua sehemu ndogo tu, mjenga jumba kubwa Chanika. Sijui mmenielewa vizuri eh? Au Buguruni. Lakini linakukataa nyumba. Wallahi miliki hata maeka. Kuna watu wamepiga sengenge maeka na maeka, alafu kulima hawalimi, wengine wanatafuta ardhi ya nini? Lakini siku ukifa ardhi yote na kukataa, inakumegea sehemu ndogo tu ya kuchimbiwa kaburi. Sijui tunatafakari haya au tunatafakari mnyama na Yanga, ndio tunakotafakari huko, lakini maneno haya hayapo. Ndio maana mkishaondoa yakini ya kufa, ninyi hamwezi mkafikiria akhera. Lakini yakini mkishakuwa mnaishi nayo kila wakati, wallahi hamwezi mkamwasi Allah. Kad la law ta'lamuna ilma al-yaqin, law kama mngelikuwa mnajua ninyi ni maiti watarajiwa, msingezini nyie. Lau ta'lamuna ilma al-yaqin, mngelikuwa mnajua yakini hii ikawaingia, mkafika level ya tatu ya kusilimu, ya kuamini na ya kuingiza yakini ya akhera, wallahi msingekimbia darasa za dini eti kwa sababu ya mpira, msingeweza. Lakini mkiona mnaweza, basi mjue yakini ya kufa bado mmeihamisha kwenye nafsi zenu. Allah tujalie, atupe ufahamu Bwana. Lakini wakati huo tayari waoshaji tayari washahudhuria, nyumba tayari watu washafika tayari, kikili kikili washona sanda. Hii ndio siku ya wewe na mimi kuondoka wapi? Duniani. Kwa hivyo ndio haya ndio maisha ya mwanadamu na hatima yake. Basi pale pale ukishakata roho, kwanza utasimangwa, ya ibn Adam atarakta dunya am dunya taraktaka, umeiacha dunia ama dunia imekuacha? Ajama'ta dunya am dunya jama'taka, umekusanya ama imekukusanya? Akatalta dunia, akatalta dunia am dunia kataltaka, umeiua ama imekuua? Kimya. Baada ya hapo unapelekwa sasa, unapelekwa ndani katika sehemu ya kuoshwa, utaanza kusimangwa, ya ibn Adam, kunta ala, kwanza kunta ala dhahri dhahika, ulikuwa juu ya mgongo wangu unafanya nini? Unacheka. Wasutta fi batni bakia, umeingizwa ndani ya tumbo la mwangu unalia. Ulikuwa unafurahi unalia, ulikuwa hivi unalia, basi una kitu tena hapo. Zoezi zima wakishakuzika, bakaita farida wahida, unaachwa peke yako mpweke. Siku moja Hassan Basri alikaa akakuta kuna msafara wa mazishi unakwenda kaburini kumzika mtu. Ghafla akamwona mtoto mdogo ameshika kichwa anakimbiza jeneza, anasema, baba yangu, utakuwaje usiku wa mwanzo kaburini? Baba yangu, itakuwaje unavyotuacha sisi nyumbani huku, tutalala bila wewe dadi? Akamwambia, akamshika kichwa akamwambia, usilie hivyo, lia hivi baba, utakuwaje usiku wa mwanzo ndani ya nini? Ya kaburi. Hivi wapi kuzito? Hao wanabakiwa pweke ama anaenda kwanza kaburini? Mtoto kanyamaza. Siku ya pili mtoto bado hajaridhika, kenda kaburini, kenda kuomboleza. Hassan Basri kenda kavizia kabana, anamsikia mtoto anagalagala, baba yangu, ni nani aliyekuletea chakula? Ni nani aliyekuwashia taa? Ni nani uliyemwita? Ulikuwa unaniita mimi nikukande, nifanye hivi. Nani uliyemwita? Ambia usilie hivyo, lia hivi. Baba yangu, ulipozikwa mwili wako ulipokuwa kabla ya kuzikwa ulikuwa mzima, baada ya kuzikwa je bado mzima ama ushaanza kuliwa na wadudu? Sanda uliyovishwa ilikuwa nyeupe baada ya kuzikwa, je sanda bado nyeupe ama imeshavilingishwa na udongo? Lia hivi baba yangu, mtu akizikwa kaburi laweza kuwa miongoni mwa mashimo katika viwanja vya motoni ama viwanja vya jana katika viwanja vya wapi? Je, kaburi lako ni viwanja vya motoni, shimo la motoni ama viwanja vya janna? Lia hivi baba yangu, mtu akizikwa wanamjia Munkari wa Nakiri kumuuliza, wa madinuka wa ma qiblatuka wa ma imamuka, nani dini ipi dini yako, mtume wako nini? Je, wanaume washakuja kukuuliza umefaulu au umechemsha? Hii nzito hii, huyo karudi kimya kimya hiyo. Mababa nyinyi mnasemaje? Swala la kufa mnasemaje?